Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CarryMastory. Tuko hapa na CarryMastory. CarryMastory bwana ameweza hapa kuposti video ile ya Harmonize ambayo nimetoka kuletea. Harmonize bwana akiwa na GSM, ambapo Harmonize amepiga viatu ambavyo Diamond Platnumz pia alipokwenda kukutana na GSM alikuwa amevivaa viatu vya aina hiyo. Kwa watu hapo wakaja wakasema Harmonize yani anaiga kila kitu ambacho Diamond Platnumz anakuwa anakifanya, basi na yeye anatembea mule mule. Unaona bwana, alimuona Diamond Platnumz amekwenda kuonana na GSM amevaa Balenciaga, naye pia ameamua kupita mule mule. Kitu ambacho kimefanya watu wengi waanze kumdiss Harmonize na kuona ni mtu ambaye hawezi kuja na kitu chake zaidi na zaidi, yeye waga ni anaiga tu. So CarryMastory ameposti hiyo video,
Hivi viatu vaji vaji rafiki yangu.
Sasa kwanza mtu wake anatakiwa ivalie pencil boss.
They can you call me?
Kuvaa pencil ndio mguu unakuwa unafanya nini?
Ah, me I was sleeping. You are still asleep?
Unaonekana vizuri.
Boss. When I finish, when I finish, I sleep again.
Lakini viatu kweli vya kutembelea.
Shika boss, unaona?
You like
Si ni vyepesi.
Everyone
Kama viatu ya sayari ya kwenye mabarafu huko.
The fashion boss ni Balenciaga, si unajua bana.
Ndio fashion. Na unatembea navyo kawaida tu.
Kawaida, sio boss, unaonekana fresh. Hawa sisi unasema.
Ah, it's fresh. Vizuri sana.
Mwambie boss ni brand. What brand is this?
Balenciaga, boss.
Balenciaga.
Balenciaga.
Simesikia huko ndani. The Lion. Hawa unataja hizo mambo.
Boss, I will bring you one.
Ah, no, no, no.
Eh? It's the white one.
No, no, no.
Eh?
Bro, no.
One minute. Come in. Come in. I have president. Mimi nikae hapa au nikae hapa?
Tu nani sasa? Tuzungumze.
alafu nakuja na kuandika hapo ujumbe ambapo anasema kwamba CarryMastory akaja akaposti, alafu nakuja na kusema kwamba ila Harmonize bwana na yeye ila Harmonize na yeye hakahakikisha akienda kwa GSM anavaa viatu kama vile alivyoenda navyo Diamond Platnumz. Unaona bwana kwamba CarryMastory naye anasema kwamba Harmonize kitu ambacho akakifanya ni akahakikisha tu kwamba ni yeye akienda kwa GSM anavaa viatu vile vile ambavyo alivivaa Simba la Masimba. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Yanga raha kila siku ni outing chama tuna enjoy. Kwa sababu kwamba halafu kuna jimwanaume huko linasema pesa makaratasi, pesa heshima. Yani GSM hana cheo chochote, ila ukimuona tu mitandaoni unaona kabisa kama umemuona rais fulani hivi. Sasa si ni pesa, mwanaume tafuteni pesa, hela. Anasema kwamba kuna dijitu linataka heshima. Pesa kula pia ni ya kupigana kelele. Few. So huyu hapa anasema tutafuteni pesa kwa sababu GSM hana cheo chochote nchini, lakini ukimuona kama umemuona mheshimiwa. Kwa sababu kwamba bosi, naomba nifanye usafi uwanja kwa kujitolea. Anasema kwamba kama shabiki wa Young African Jumamosi baada ya Simba Day kuandaa kwa ajili ya Young African Day. Kwa sababu kwamba ndio maana na yeye Diamond Platnumz yupo proud na huyu mwanae kimuziki. Akaja akasema pia kwamba naona ana shobo hapo sasa, ila Alikiba ana akili sana, alijua yote hayo, ndio maana akaja sehemu ya utulivu. Huyu akaja akasema pia kwamba humu mitandaoni bwana, wachawi wakubwa ni hawa vyombo vya habari. Anasema kwamba ndio vinavyoongoza kwa kuchawia watu. Huyu akaja akasema pia kwamba anaiga hadi kero. Anasema ipo kwamba anaiga hadi kero ipo, ila ukiona umuwezi kumuiga sio tatizo. Yakaja akasema kwani mlimnunulia? Si kanunua kwa pesa yake mwenyewe na dunia nzima ndo anavo Diamond tu. Hebu acheni bwana. Kwa sababu kwamba hivyo viatu GSM ndo anavileta. So anachokifanya ni kuwavesha watu maarufu ni ili kuvileta, akivileta mjini iwe ni fashion. Anasema msikute wachonganishi mnajiharibia kazi zenu tu. Akaja akasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba karibuni bidhaa zetu. Okay.
Huyu akaja akasema kajamaa kanapenda kweli kwenda na upepo hadi aibu. Huyu akaja akasema kwamba wamshukuru sana kwanza Kajala Masanja kwa kuwa wa kwanza kumletea hivyo viatu mkewe Marioo. Huyo Mondi mwenyewe kaiga kwa Marioo. Mwingine pia akaja akasema yani anaiga huyo balaa. Anashindwa kabisa kukubali kuwa anashindwa kukubali kuwa Simba ni moto. Yakaja akasema kwamba hivi viatu vina muonekano mbaya wala havivutii. Ni vile wasanii wa Bongo ni wa kuigaiga tu. Maoni yangu lakini mimi. Yakaja akasema copy and paste, no creativity, no creativity to this man. Kwa sababu kwamba kila penzi litaonja mauti. Yakaja akasema Arafa anakuja kumtukana Mondi wakati kila siku anamuiga baba yake yule. Kwa sababu kwamba mtoto mtoto tu. Kwa sababu kwamba yani anaiga huyo balaa. Yakaja akasema pia kwamba du, anasema ila Aziz Ki wenzake hawamuonei wivu kweli. Mwingine akaja akasema
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.